Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Kutana na Nabii Enacho, anawasaidia watu wenye shida na matatizo mbalimbali kwa kulala nao usiku wa manane ili kutatua shida zao. Swali ni je, wanapona au matatizo yao yanatatuliwa au ndio upigaji? Karibu tuanze safari ya kwenda kwa Prophet. Na kama bado hujapata siti, bonyeza alama subscribe hapo chini, twende pamoja. Na kuna zawadi za vocha za mitandao mbalimbali kutoka kwa Prophet. Cha kufanya, andika mtandao unaotumia ili vocha za mtandao huo ziwe nyingi. Na mimi hapa ni ndugu yako Majis Junior, tuanze pamoja. Hebu tuwekane sawa kidogo ili tuende sawa mbele ya safari, tusije tukachanganyana. Kuna wanandoa wawili hawajabahatika kupata mtoto kwa miaka 5. Kuna Petra anayetokwa na damu kwa mwaka baada ya kupokea pesa, na kuna Beki kamaliza chuo na kupata GPA ya kwanza, ila kila akiomba kazi hapati, na kuna Prophet. Tuendelee na mzigo wetu. Kuna huyu mwamba anaitwa Theoprosi, na muda huu anamngojea Prophet kwani muda wa appointment ya pili umefika, ila Prophet analalamika waya anamsumbua yeye kwenye saa ya ukombozi na mwanakondoo wake, hivyo iwe mara ya mwisho kuja kumsumbua, na Theo anasepa zake. Na hapa mwanakondoo pia naye anasepa baada ya kupata upako kutoka kwa nabii, na anaambiwa hakikisha usiku anarudi kuja kumalizia palipobakia, la sivyo mambo yatarudi tena kwa kasi. Theo, Theo, hebu njoo. Na Prophet anamlalamikia kwa nini kaja kuharibu huduma alokuwa anafanya ndani, maana upako unashuka tu na yeye anakuja asirudie tena, akaendelea na kazi zingine. Sasa kuna wanandoa wawili, Neka na mume wake anaitwa Tobechuku, wana miaka 5 ya ndoa, wametafuta mtoto ila hawajabahatika kupata. Neka anamlalamikia sana Mungu, mbona anafunga sana, anaomba, anamlilia sana, lakini hakuna kilichobadilika. Mungu ulisema hakuna atakayeweza kuwa tasa kwenye ardhi yake, mbona yeye ni mti usiozaa matunda? Oh Mungu, lete tabasamu kwenye sura yangu. Hivyo uchoki kuumwa, maana unalia sana kila siku itwayo leo. Tobi, niache nilie mbele zake, anajua moyo wangu unahitaji nini, niache. Lini na kupitia wapi? Ndoto yako itakuwa kweli. Mimi najua umeshakata tamaa kuomba, maana hujibii wewe. Ni miaka 5 sina mtoto mimi. Hakuna dawa nisiyotumia, hakuna kipimo nisichofanya, ila sina mtoto Tobi. Tatizo lako hutaki tukae chini au tujaribu mara kwa mara au tufanye kitofauti. Wewe umekalia kuomba tu. Tutafute njia nyingine. Mimi namwamini Mungu wangu na sio vitu vingine, na kuna siku nitashuhudia ukuu wake. Haya, tutaona, tutaona. Neka anakumbuka siku alienda kukutana na pasta na akamwambia tatizo ni la kiroho zaidi kuliko hospitali. Pasta, pasta, ulisema nifunge. Nimefunga siku 3 kavu. Nikaendelea kufunga kwa siku 7 hadi wiki 2. Nikafunga pia, lakini hakuna matunda niliyoyaona, sijashika mimba wala nini. Inabidi Neka uwe karibu na Mungu kwa kuomba sana, na sio hivyo unavyosania. Pasta, kwa miaka 5 sasa nikibeba mimba inaharibika miezi 3 ya mwanzo. Hadi nachoka, sijui la kufanya. Hebu tuombe kwa Mungu Neka, yote yanawezekana. Sasa tunakutana na huyu dada anaitwa Petra, katembelewa na shoga yake anaitwa Amba. Petra anasema anatokwa na damu bila kukoma, yapata mwaka sasa, na rafiki yake anashtuka, mwaka mbona hajawahi kumwambia? Anamsia aseme tatizo lilianza vipi. Petra anasimulia akiwa na mteja wake mmoja hivi, walipomalizana akapewa pesa yake na kuagana, ndipo akachukua simu na kumpigia simu rafiki yake kwa leo kapata bahati, kapata dola, yani sio naira, ni dola. Amba, Amba, yani nataka wateja kama hawa bana, wateja fulani ambao. Petra anatoa mkono una damu, akapiga ukunga wa nguvu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Shoga yake Amba akastuka kinoma. Petra analia huku akisema, najua alinilipa dola nikawa na furaha sana, kumbe bila kujua nimejiuza mwenyewe kwa kila kitu. Inabidi hapa yule baba lao likusaidie Petra. Unasemaje? Unataka tena nirudi kule kule? Hapana. Kwa hiyo unatakaje? Niende kanisani kuombewa? Wewe unataka kwenda kusema kwa pasta wewe ni kahaba? Au sikia, twende kwa baba lao, yeye atatusaidia kwa ni mtu wa giza, ila pasta yeye ni mtu wa nuru. Wewe haya tu, usiwe mbishi, maana shida yetu ni giza hii. Sasa tunakutana huyu dada anaitwa Beki, kamaliza chuo tena kapata GPA ya kwanza, yapata miaka 3 hajapata kazi. Anaongea na mama yake kwa simu, mama yake anamlaumu, mbona wale wenzako waliopataga GPA pasi wana kazi nzuri, ila wewe binti yangu mwenye GPA ya kwanza Hauna kazi, unazunguka zunguka tu na bahasha. Mama, napambana kutafuta kazi, ila mambo magumu tu, tutaongea baadaye na wai maofisini. Petra anaangalia simu akamuuliza unaangalia nini? Na Petra akasema nimesikia kuna nabii mpya mjini hapa. Ni pasta huyo, nataka nikaangalia uponyaji. Vipi na wewe huko ulipotoka kutafuta kazi? Hakuna matumaini, nimeacha CV zangu, wamesema watanipigia simu. Hebu subiri. Si ulienda kufanya usaili wiki iliyopita? Ndiyo, lakini sijapigiwa simu. Pole, utapata kazi tu. Jikoni kuna msosi nimekuachia ukale. Tukirudi kwa nabii leo, kaletewa habari kuna muumini mpya kakuona mtandaoni, anataka kukuona. Vipi, wa kike au wa kiume? Wa kike, hivyo naomba ruhusa yako nimlete ndani au? Theo, yaani umemwambia mimi nipo ndani, sio? Hivi kichwani mwako mna kitu gani? Kwa hiyo kila mtu akija hapo utasema mimi nipo. Yaani man of God kama mimi, Prophet Iheanacho. Unadhani muda wote ni ushauri na maombezi? Nachoka muda mwingine, hivyo nahitaji kupumzika. Basi hebu nikamwambia aje siku nyingine nabii. Usifanye hivyo, mlete. Ila siku nyingine usirudie kufanya hivyo, mlete chapu. Usiogope kuona kitanda kipo ndani humo. Muda mwingine nakuwa nachoka, hivyo napumzika hapo. Kanisa linaweza kuwa kama hospitali pia. Muda wa ukombozi nikiwa nina upako na kuwa nalala hapo na upako. Ila mbona kama wewe sio nabii, maana ujio wangu ungebashiri kitu gani kimenileta hapa. Najua umekuja hapa kutafuta suluhu ya tatizo lako. Hivyo mimi najua mengine unatakiwa useme mwenyewe, niyashughulikie. Usije ukarudi na mimi nimekupa dawa ya kitu kimoja tu. Ah, okay. Nimekuwa nikitokwa na damu kwa mwaka sasa. Na ilianza baada ya kukutana na mwanaume ambaye tulikutana kwenye application za mtandaoni ambazo tunatumia kuwapata. Hebu wait. Unaposema kuwapata unamaanisha ukahaba? Kwa kupunguza ukali wa maneno usiseme hivyo. Hakuna tofauti kati ya ukahaba na kahaba. Vyote ni sawa, ukipenda unalala na governor, ukipenda unalala na senator. As long as unabadilisha mwili kwa ajili ya pesa, hauna tofauti na wale wa barabarani na wewe hapo. Hivi ndivyo wanavyoshauri watu? Ah, mimi nasema ukweli halisi. Kwani ni vibaya kukuambia ukweli? Petro akasema bora arudi hospitali, ila nabii akasema huko watakupa dawa tu na madawa utakufa. Basi nisaidie. Ndipo nabii akaandika kimemo kisemacho anataka wazini. Unashangaa? Nabii akamdanganya kwa kumwambia umetupiwa jiwe na huyo mwanaume na limekupata, na siku sio nyingi utakufa, hivyo bora ukubali tu. Beki anasema hata kazi ya kuuza duka nimekosa, wakati nina degree na GPA ya kwanza. Tena niliomba kazi ya kufanya usafi nimetemwa nayo. Yaani sijielewi mimi. Naona kabisa nimelaaniwa. Haiwezekani maisha yangu sielewi kabisa. Da. Akapokea meseji, kakosa kazi. Akawapigia na kuwalilia anahitaji hiyo kazi, ila akakatiwa simu. Ni huzuni sana kwake. Petra akaambiwa aje usiku wa manane ili kuja kufanya ukombozi tena, aje hapa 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 ofisini, maana kuna upako umejaa tele. Akamwambia leo akija itakuwa kama stori ya Paul na Sila, maana waliomba usiku sana, milango ya gereza ikafunguka. Nneka kapata ugeni wa mama mkwe wake, na aliposikia akamwomba Mneka amletee maji ya kunywa, ili Nneka naye anamtuma dada wa kazi amletee mama mkwe wake maji. Muda wa chakula Nneka akapika chakula kina chumvi nyingi, na mama mkwe akaanza kumsema chakula hakina ladha. Amemgeukia Tobi na kumlaumu, huyu ndio mwanaume uliyomuoa eh? Angalia kaka yangu kaoa mwaka jana, sasa hivi wana watoto wawili. Mama, tunajaribu na kujaribu. Eti tunajaribu. Angalia mtoto wangu. Ni mtu aliyebarikiwa na anaweza kuwa baba kwa mwanamke yeyote anayemtaka kumzalia, ila sio wewe. Mama, unaongea kama sisi hatutaki watoto. Napitia wakati mgumu sana. Nilitegemea wewe uwe upande wetu unatusapoti. Mimi ni kusapoti kwa lipi? Ona mimi tumbo langu limezaa watoto watano, sio wewe mgumba. Sasa mama yake Tobi leo kamfuata Ebema na kumuomba azae na mtoto wake, maana dada yake Nneka ameshinda kumzalia kijana wake, bora nafasi ya kuwa mama mjengo apewe yeye. Ila Ebema akakataa na kusema hawezi kumsaliti dada yake. Nneka alipopewa taarifa za mama mkwe kutaka Ebema azae na Tobi, alilia sana, akapiga goti na kumlilia Mungu wake. Tobi akaja na kumwambia unajichosha tu kuomba hapo, hakuna muujiza wowote, hadi najuta kuoa mtu kama wewe. Wewe kila siku ni kulia tu humu ndani. Sasa Petra anajiandaa anaenda kupata uponyaji wa tatizo lake usiku wa manane. Alipofika kwa nabii akaambiwa afanye chapu, avue nguo, muda wa ukombozi umefika, na anavyochelewa ndio damu inavyozidi kutoka. Petra kuwa na namna akaanza kusaula tu nguo. Anashangaa na bwana nabii naye anavua pia. Akaambiwa asichoelewa nini hapo, maana yeye upako umejaa tele, kwanza mtoto kaumbika.
Nabii akamwagia sifa kibao Petra huku akiwa anapanda kitandani. Petra karudi kutoka kwenye muujiza, anamsimulia Amba yaliyojiri huko, akamwambia sogeza sikio, nimelala na profeti. Mungu wangu, hivi huyo ni mtu gani wa Mungu anayefanya hivyo? Amba tena kasema bado session moja. Petra, hebu nikuambie kitu rafiki yangu, najua hiyo ni kazi yetu, lakini sikushauri urudi tena kwa huyo nabii. Ni feki, ni nabii feki kabisa, hawezi kufanya kitu kama hicho rafiki yangu. Ona mpaka sasa unatokwa na damu, bado hakuna uponyaji wowote, unapoteza muda wako tu. Sasa bwana nabii leo kapata ugeni wa Beki ofisini kwake. Amemaliza chuo tena kasomea uhasibu, lakini kazi anasikia kwenye bomba tu. Prophet akamwambia unakosa kazi kwa sababu wewe ni msumbufu sana, ndio maana ubarikiwi. Ila mbona dada na kaka zangu wamepata GPA za kawaida, ila wana kazi nzuri tu, ila mimi sijapata. Basi inabidi tufanye ibada fupi, unifanyie kama wanavyofanya watu wa Instagram, kina Davido, Chris Brown na Kiss Daniel. Aya, anza kazi Beki. Aya, anza kazi. Beki akaanza kumkatikia miuno nabii, huku nabii akipandisha morali mpaka alichoka yeye tu. Akamwambia hapa bado session moja ili upate kazi. Leo Nneka yupo mtaani, akaja Teo na kumpatia kipeperushi cha nabii na akamsia asikose kuja ibadani. Na Nneka aliporudi nyumbani akawa anasoma Bible, akakumbuka alipewa kipeperushi, akachukua na kusoma, akafurahi kapata nabii wa kumwombea na kupata mtoto. Akasema kesho ataenda huko huko kwa nabii. Sasa Nneka mapema sana akafika ofisini kwa profeti, akapokelewa na mtendakazi wa nabii, ila akashangaa kuona kitanda kwenye ofisi ya nabii. Akamuuliza Theoplos, kitanda kinafanya nini humu wakati umesema ofisi ya nabii? Hayo maswali yako madam yatajibiwa na profeti mara atakapoingia humu ndani. Kuwa na amani. Sasa mama yake Toby anamuonesha mtoto wake picha za wanawake wazuri kwenye simu, ajichagulie mmoja wapo, ila Toby akagoma, maana bado ana mke wake wa ndoa. Umevurugwa wewe, uone wanaume wenzako wanaposti watoto wao status huko na siku ya baba duniani, ila wewe miaka 5 sasa hakuna mtoto wala mjukuu. Ndio maana nasema umemuoa mwanaume mwenzako Toby. Sasa Prophet Yanacho anaingia ofisini akiwa na Bible kubwa na mafuta yake ya upako, huku Nneka bado anashangaa uwepo wa kitanda ofisini humo. Nneka naye atakubali kulala na nabii huyu wa uongo ili apate mtoto kwenye ndoa yake iliyodumu kwa miaka 5. Kilichoendelea hapa, usikose kesho siku kubwa ya Patapata Vocha kutoka Kusini Icon. Niambie mtandao gani unatumia. Ni mimi Majis Junior. Tukutane kesho kwenye mwendelezo wa sinema hii.